Ni Mungu tu, ndio.
Heka heka za umbea lakini zinaleta faida.
Mi naamini ni Mwenyezi Mungu tu na juhudi ya kazi. Unajua hivi vitu ni kama vipimo eh. Mtu anaweza akakupa kazi yake ukaifanya vizuri, akaona huenda labda nikimpa kazi nyingine ataifanya vizuri zaidi. Ni hivyo tu, mi naamini ni juhudi ya kazi, yeah. Ndio,
Sawa, tulikuwa na Lisa Luxury Hair, ni nywele mpya ambazo zimeingia sokoni.
ndio, ndio, ndio,
Tumeshazungumza sana, labda kama una kingine tu cha kujazia kuhusu mabinti, hata wale vijana ambao wanapenda kuwa spoil wapenzi wao.
ndio. Vijana ambao mnapenda kuwaspoil wapenzi wenu, mimi naomba niwaambie brand mpya kabisa imeingia nchini Tanzania, Lisa Luxury Hair. Mpango ni mmoja, kuhakikisha wake zenu wanapendeza jamani. Wanapendeza, bei nzuri, lakini mwanamke anapendeza. Dada zenu mwaspoil wapendeze mama zenu. Kwa hiyo niwatoe hofu tu, hata warembo wenyewe ruksa kujispoil. Ndio, ndio,
Spoil. Sawa, wakati unaingia bwana mlangoni wetu tumekupokea, nasema kwamba twendeni kwenye press bwana, lakini mjini mambo ni moto.
ndio, ndio. Kweli mambo ni moto.
Kule familia ya Kombolela tena Chanuo Chakali kafungashiwa virago.
Hatari, hatari.
Hebu tupe hiyo story.
Ni jambo la kusikitisha kwa sababu ukimwangalia binti kama Chanuo Nchakali unaweza ukasema kwamba labda hana vitu ambavyo vinavyomsumbua, lakini trust me, Chanuo amepata misukosuko mikubwa. Chanuo alikuwa na rafiki yake. Huyo rafiki yake naye pia ni mwigizaji mwenzie. Huyo rafiki yake bwana, bila Chanuo kujua, ikafika siku Chanuo akampa namba ya mtu wake, huyo msichana anaitwa Spana. Kushoto kulia, yule rafiki yake akaanza kuwasiliana na boyfriend wake, wakienda kutembea na Chanuo, inavyosemekana Chanuo kumbe hana mwanaume mmoja. Wakienda kutembea, huyo Spana anamtaarifu boyfriend wake Chanuo kila kitu kinachoendelea. Mwisho wa siku boyfriend wake Chanuo akachoka, akaona hii hali mbona inakuwa hivi, na huyu Chanuo mimi nimempangia, anakaa na watoto wa Madebe, kila kitu nawalisha watoto wa Madebe. Jamani, astaghfirullah, watoto wasimangwi. Ila yule baba hakuliona hilo, aliamka alikotoka, akaja akawanyanyua watoto vitandani, akaja akang'oa ng'oa mawifi, kang'oa ng'oa, anamwambia Chanuo, ondoka, ondoka usiku huu huu. Na unaambiwa yani haikuishia hapo. Akampigia rafiki yake Chanuo akamwambia, mimi shoga yako ndo ninamuondoa. Imagine kesho yake yule shoga yake Chanuo anampigia Chanuo huku anacheka, anamwambia ndoa tunayo huku, tunatamba nayo.
Tamba nayo.
So kwa namna hiyo mimi na tusicheke kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika.
Nasikitisha kweli.
Kiukweli inasikitisha. Chanuo inabidi tumweke kwenye maombi, tumuombee, lakini anayokutana nayo kwa sasa ni magumu. Mimi ni muombe kakangu Madebe. Madebe, popote ulipo, fanya namna uwalee na wewe watoto wako, usimwachie Chanuo peke yake. Unaona vizaazaa anavyokutana navyo,
Kwa hiyo Chanuo kafukuzwa kwenye nyumba Goba Damai. Kwa sasa hivi taarifa ulizozipata pata yuko wapi?
ana danki danki tu. Yani ni jambo la kusikitisha, yani tufanye kumsaidia, ana danki danki. Madebe, Madebe, Madebe. Huu wito ni wa kakaangu mpenzi Madebe. Madebe, fanya namna, wale watoto ni wetu wote, tunawapenda. Astaghfirullah, hatuwasemi kwa ubaya, tunawapenda, ni malaika wa Mungu. Umezaa na Chanuo, kwa nini umwachie Chanuo peke yake alee? Ingia kwenye majukumu.
Kitendo cha Chanuo kufukuzwa kwenye hiyo nyumba, maana yake Chanuo alikuwa analipiwa kodi.
Alikuwa analipiwa kodi na huyo mwanamume. Mwanamume kaja usiku, mwanamume anaamsha watoto. Jamani, wanaume wa siku hizi hamna huruma.
Na alikuwa amepangiwa chumba kimoja au chumba na sebule
Vyumba vya kutosha kabisa.
Nyumba.
Mwanamume amefika usiku nakwambia anaamsha watoto. Jamani, msiwe hivyo wanaume, ukatili, mambo kama haya jamani yanaweza yakarudi. Anaamsha watoto, anaamsha, waamshe tena, anasema waamshe watoto.
Mpaka wifi.
Jesus, mpaka wifi inachomoa. Au ondoa, ondoa maspika, ondoa, ondoa, anamwambia ondoka humu ndani. Jamani, pesa zinatafutwa. Chanuo mwenyewe naye pia ni mwanamke, ni binadamu, anaweza akastiriwa kama ambavyo wengine wanastiriwa. Jamani, anaweza kumstiri mdogo wangu Chanuo, jamani, hebu ajitokeze.
Kwani Chanuo kuna kipindi alituambia na mwanaume ambaye yuko nje ya Tanzania, sasa ndio mwanaume wake ambaye
Hayo mambo ashasahau mwenzio. Nilikutana naye juzi kati akanambia, mimi sina tena hata yule kibonge yule nani YJ hayupo naye tena.
YJ Kiboko.
Afu YJ, huu ni wakati sasa na wewe nenda kamtazame Chanuo ana shida gani.
Lakini bosi wako mwombe japo
Bosi wangu YJ, fanya namna, fanya namna YJ ili jambo tulisolve kiume. Kuna jinsi ambavyo hapa Madebe, hapa YJ, hapa yule wa Ulaya wakicheka jambo tunalisolve kiume.
Mara kadhaa tumesikia tuhuma za Madebe kuhusu kuwatelekeza wale watoto. Kwa hiki ambacho kimetokea, labda neno lolote kwa wawili hao ambao ni wazazi bwana, lakini mara kadhaa tumeambiwa Madebe anawakimbia watoto, huduma za shule, kula kwao, hajui kabisa watoto wake wanakula nini na wanaishi vipi. Kumbe kuna mtu alikuwa bwana
Ana provide.
ana provide.
Ni ukweli wale watoto mara kadhaa tumeyasikia malalamiko kwamba Madebe hawalei. Hatuko hapa kumkashifu kaka yetu Madebe, lakini jamani, wanaume amkeni mlipokaa. Ukijua kuzaa ujue na kutunza. Yule Chanuo kajitahidi sana, hajawahi kupiga kelele hata sehemu moja. Anasomesha, analisha, anawalaza watoto. Sawa ni wake, lakini wale watoto wana baba. Kakaangu Madebe, najua wewe ni muungwana. Kakaangu Madebe, najua wewe ni mstaarabu, mtu wa Mungu. Matazame wale watoto kwa jicho la tatu. Binadamu hawako hivyo.
Sawa dada, tumezungumza kuhusu Chanuo sana, ilikuwa ni habari ya moto ambao uliingia nao bwana, ukatupasha kidogo. Kuna story ulipost kwenye Instagram yako pia kuhusu Mama Hamisa Mobetto na penzi lake la ex wa Jessica Kitambaa Cheupe.
Ndio. Ndio. Tume. Aha. Okay.
Mama Hamisa mambo moto.
Kwanza tukimtaja Mama Hamisa tujue tunamzungumzia mama yetu, kipenzi chetu, tunayemheshimu. Na ana ruksa ya kufanya yale ambayo anayapenda ili mradi avunji sheria za nchi. Kwa sababu mara kadhaa tumemuona akijitapa mwenyewe na mista wake yule ex mume wa Jessica Kikumbi. Kwa hiyo hilo inaonekana hata kwake sio shida. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa, inasemekana aliyekuwa mume wa Jessica Kikumbi amerudi kwenye penzi haba zito la moto moto la Mama Mobetto. Na Mama Mobetto mashallah, ni mama zuri lile.
Kwa kipindi nilisikia alifanya surgery, ni kweli?
Mama shata shata. Ndo amezidi kuwa mzuri, mama zuri ni mama likivaa yani. Mungu.
Kwa jinsi ambavyo unafahamu ameongeza nini au amepunguza nini kwenye hiyo plastic surgery yake?
Mimi najua kidogo alipunguza tumbo, lakini hayo mambo yake private tumwachie. Sisi tubaki tu hapo jimama zuri.
Lakini penzi analo na anatamba nalo.
Penzi analo, anatamba nalo, jimama zuri, jimama shata shata. Mama yake Hamisa jamani ndio hivyo, yupo na mume wa Jessica Kikumbi aliyekuwa mume. Lakini Jessica naye inaonekana yuko radhi kwa sababu mara kadhaa tumemwona akizungumza kwamba yeye hana tena mahusiano na mume wake, yupo single. Na hii si mara ya kwanza, iliwahi kutokea after a time wakarudiana. Kwa hiyo tuendelee kuwaweka wenzetu kwenye maombi jamani, tuombeane, tusifurahie matatizo ya mtu, tusifurahie aibu ya mtu, tusifurahie, tuombeane. Haya mambo yapo tu na huwa yanapita. Yes.
Na ni kweli Mama Hamisa amepambana sana, wametumia nguvu kubwa kumrudisha Aziz, kwamba ndoa ya Hamisa ilikuwa inasambaratika. Kuna namna imetumika nguvu kuirejesha kwenye mstari.
Kama nguvu huenda akawa anatumia Azizi mwenyewe, lakini kero ambazo shemeji yetu Azizi alimpa Hamisa, kuna watu tulikuwa tunaziona uvumilivu aliokuwa nao Hamisa kwenye ndoa yake, kuna watu tulikuwa tunauona amevumilia sana. Hamisa ni mstahimilivu sana, Hamisa ana nidhamu mno. Zaidi ya haya maneno nakwambia imeletwa na Azizi.
Maanake unataka kusema kama ni shida kwenye ndoa ya Hamisa itakuwa ni Aziz, sio
Watu wanamuona Azizi akiwa na wanawake, video zinavuja Azizi akiwa na wanawake. Na bado Hamisa ametulia, maskini ya Mungu kama mnavyomuona. Na amemridhia mumewe, amempokea. Ndio hadharani, dhahiri shahiri tumeona jamani, nyie hamna macho, hamuoni. Wewe Agama, mbona mnataka kunisingizia mimi hamuoni?
Baba ndio unaona.
Mpaka video zimeliki huku jamani. Haya mambo ifike wakati tuzungumze, tumkanye Azizi, anatutesea Hamisa. Azizi, ishia hapo hapo, na ukija Yanga uje na adabu zako.
Anarudi.
Inasemekana.
Inasemekana.
Sandani.
Inasemekana.
Hivi wale ng'ombe wa mahali washachinjwa au wameuzwa?
Sijajua, kiukweli sijajua, lakini nadhani ni jambo la kifamilia tu, ila japo haya.
Tukitoka hapo kuna story bwana ya Tunda Kapachino na mzee wake ambaye mambo yalikuwa ni mengi, Instagram account ya mtoto na nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini baadaye pia ukatuambia kwamba moto unawaka, kuna tena kutulia.
Ndio. Ndio.
Kwamba mahusiano pia yanaelekea ukingoni.
Ndio. Nilichosikia ni kwamba Tunda na boyfriend wake mpya walikuwa na kashkash. Na kwa bahati nzuri jana usiku wa saa 7, saa 7:30 nimezungumza na boyfriend wa Tunda na amefunguka vizuri. Sasa sijapata kufahamu, labda huenda wameshayamaliza au wanaficha siri kama kawaida yao mastaa, lakini habari zilizopo ni kwamba Tunda na boyfriend wake mpya kimenuka. Kimenuka, na huenda Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, wasuluhishe jambo, mambo yao yaende. Yeah.
Hivi Wema Sepetu ashalipa sambusa?
Amelipa usiku ule ule, nadhani kuelekea alfajiri, yule kaka alinirudia akanambia, dada, nakuomba ufute, nimeshalipwa sambusa. Zilikuwa 60, nimeshalipwa. Kwa hiyo zilikuwa 120, 60, 120. Zilikuwa sambusa 120. Sitaki muulize yani amekula kula vipi Wema Sepetu hizo sambusa 120. Sitaki mniulize, ndio mjue hali ya ujauzito jamani, sio masahara.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.